Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad khatamil anbiya wa qaidil ghurril muhajjalin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mwenyezi Mungu ametuwafikia, tumeingia wakati wa makamu. Mwenyezi Mungu aturufaishe sote makamu yetu kwa taa na takwa Allah. Baada ya kusikia sampuli njema zitakikanazo kwa mwanamke kutokana kwa al-akh Faisal bin Muhammad al-Amudi jazahu Allahu khairan. Sasa kuna kitu Waarabu wakiita huzuka suala la kujiuliza yeye wenyewe, sualun yatrahu nafsahu. Tumemsikia huyo mke ambaye kwamba atakikana aolewe. Je, huolewa vipi? Mwanamke huolewa kwa kupoa kitu, kitu kile kuonyesha kwamba wewe ulikuwa ni mwanamke mwema, ni mwanamke wa taa, ni mwanamke wa ibada, ni mwanamke umekaa na wazee wako, umewasikiza wazee wako. Yeo utakupa hii kinachoitwa mahari, wapewa ni nihla, ni tuzo. Tuzo kwa upande mmoja. Upande wa pili ni kiswadikisho. Kiswadikisho hizo katika lugha za Kiswahili hizo, yani utatoa kitu cha kusadikisha kwamba kweli wewe wataka kuoa. Na ndiyo Mola akatwambia wa atu nisaa saduqatihinna. Hakutwambia wa atu nisaa muhurahunna, hakutwambia wapeni mahari. Mahari ni mahari na sadaka ni mahari. Hapa Mola akatumia tamshi la saduqatihinna, hakutumia muhurihinna, hakutaja mahari. Ni mahari, lakini hapa yakaitwa saduqatihinna. Saduqatihinna imetokana na sidqu. Sidqu ni ukweli. Ukitaka kuoa toa ukweli. Naomba munioze, lakini tutaoana kwa installment, yani taksit, nitatoa hiki kisa nitoe hiki. Hapana, wataka kuoa tuoneshe ukweli, wewe wataka kuoa. Saduqatihinna, wapeni wanawake mahari yao, tena muelewe ni nihla. Mola atuambia mpeni, wapeni wanawake mahari yao ni tuzo. Tuzo, wamtuza ule mwanamke, umekaa vizuri, wapewa zawadi. Na nataka tufahamu kuna baadhi ya sehemu au baadhi ya makabila wawauza banati zao kwa ajili ya mahari. Hutaka mahari yasioingia akilini, baba apewe hiki, sijui mama apewe hiki, nana apewe hiki, ndugu apewe hiki, ndugu, mpaka ule mume hudangana katatana, haisi aowe vipi. Mahari wazi wazi, Mola tuambia wapeni wanawake mahari yao nihla, ni tuzo, ni zawadi. Hufai kuyala mahari ya mke ila zikiwa nafsi zao wenyewe wamekubali. Fa in tibna, maliza mwenyewe, wenyewe wakiona sawa, baba hii nakupa, basi hapo mwaweza mkala tena, mimi tatukua hiki wewe tukua, lakini hakika ya mahari hupewa mwenyewe mwanamke. Ule binti pengine una marafiki zake, ataka kufanya wajua tena anataka kufanya, una hafla yake, na pengine ukienda na hafla hata haifahamiki, una party yake, kuna mitindo ya party siku hizi, na hizi ni mbovu na ni mzuri, ni mbovu zafanywa uovu na ni mzuri zikifanywa uzuri. Banati kwa marafiki za yule mwenye kuolewa, siku hizi kuna mitindo ya kufanyiwa pati. Wakatoka masiku wakajipamba, wanawali hao wakatoka, hawana mwenye kuwaangalia, hawana mwenye kuwatunda, wakatoka nde kukakeshewa masiku kutoa. Usiulize sasa yanayopatikana ya munkar, ni haramu. Lakini mwenyewe binti alokuwa mwema, una marafiki zake wema, ameolewa, amepata alichopewa mwenyewe, akafanya hafla yake ya hishma na adabu na murua, ni sawasawa tena kabisa, kwa sababu ni kuwatia mori wendani wake. Angaliani, mimi nimeolewa, nimepewa mahari yangu, nimeweza kuwafanyia hafla, tumedirikana. Ni kuwatamanisha Na yafaa katika Uislamu kutamanisha, si kutamanisha kikibri, lakini kutamanisha ni kulifanya jambo mwendani wako akalitamani na yeye afanye. Ndio mahari hapa katika Qur'ani yakaitwa sadukatihinna, wapeni mahari yao nihla, hata kama yatakuwa ni shilingi 10, lakini ni haki yake yule mwanamke. Na ada hiyo ziko duniani, hata kwetu kuna mahari, kuna na kitu. Mahari ni chochote kile kinachotolewa kapewa mke, kama kwamba kufahamisha hiki ni chake, kisa kuna na kitu, au wengine waita begi, tukuliwa pandikizi la sanduku likayazwa zitu madhahabu na hili na hili na hili, yaitwa kitu. Hizi ni ada, wal ada muhakama. Ada ikiwa haikhalifu sharia hatuwezi kuingilia. Mahari ifahamike ni kile ambacho kwamba chatumika katika ule mujtamai iliyofanywa ile harusi. Kuna watu leo ukawapekea buhusha la mapesa huwa hukufanya kitu, kulikuwa pengine ukawapekea ng'ombe mmoja tu itatosha kila kitu, ndio ada yao. Kwa ajili hiyo kuna mahari hutegemea lile waloliweka mafukaha, maharul mithli. Hawa watu ada yao wakioa mahari yao ni mbuzi, usiwapekee senti, wapekee ule ule mbuzi. Hawa wanaada mahari yao wakioza ni ng'ombe, wapekee ule ule ng'ombe. Hawa ni pesa, wape pesa. Hii ndio kitu ambacho kwamba chataka kipelelezwe kwa uzuri sana, kufanisha, si kufanikisha. Hakuna lugha ya kufanikisha, kufanisha, kifane, kiwe kizuri. Baada ya mahari, hapa si mahala pa wasia wa kumuhusia bwana harusi au nana harusi. Hapa ni mahala pa kuyasikia kama haya tuliyosikia, mke mzuri, nasaha njema. Bwana harusi yeo kwanza hafai kamwe kuhusiwa, sio ukamrudisha nyuma ukamtia hofu ukambabaisha, ni kupoa tahnia. Na ndio Mtume alikuwa akioza na masahaba wakioza na tabiina wakioza, hupanana mkono tahnia, barakallahu fika, huwemezie kutosha. Na kuna baadhi ya nukta ni muhimu sana, ziwe hazikosekani katika majimai kama haya, nayo ni masala ya wenye kushuhudia. Sisi kwetu tuna ada, ule khatibu mwenye kusoma khutba mwisho hutuambia aqulu qawli hadha fastaghfirullah, eteni istighfari. Nini eteni istighfari? Tumefanya madhambi gani sisi? Fastaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Ile huwa imetufanya tulikuwa iko msikitini sote tumeeta istighfari, tumekuwa ni waadilifu, hakuna fasiki pale. Hata kama uko akieta istighfari huwa yeye si fasiki tena, na atakuwa afaa kushuhudia nikaha, sababu ushahidi wa fasiki haukubaliwi. Sasa ule khatibu huwa kama tukumbusha, aqulu qawli hadha fastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimina fastaghfiruh. Ile ni kukumbushwa sisi kuzidi kuitakasa, kujisafisha, hata kama kuna mmoja katika sisi pengine uko katika jongo, wakati wa kushuhudia ile nikaha huwa sote tuko sawa sawa. Huyu mwenye kamera hunifanyisha nsione sawa, imekuwa tena imekwisha. Sifai kukhalifu, hufai kukhalifu. Usinue mkono kutakuwa na mbenda. Siendelee insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atatuwafikia ya khairi. Ajali harusi hii ni harusi ya baraka, ni harusi ya kheri yenye kuleta tangamano zuri, na imefanywa mahala ndipo anapopenda Mtume alipotuambia ilnu hadha nikah, tangazani hii nikah, wajaluhu fil masajidi. Haipingi kukodisha holi, sababu makusudiwa ni kupatikana ilani, na hapa ni msikitini, ishapatikana ilani, patikana itikafu, kila mmoja amejua. Kwa Alimamu Maliki kutofanya ilani hata huruhusiwi kumingilia mkeo mpaka ufanye ilani, hata kama mashahidi hawayaya. Lau baba amuoza binti yake, fulani, nimekuoza binti yangu, ukamwambia nimekubali, hata kama hakuna mashahidi itasihi, lakini huwezi, hakuna dukhuli mpaka ipatikane ilani. Soma maulidi, fanya hafla, ngoma, kirumbizi, kama tukio kirumbizi, ngoma ya simbo na mfano wake. Mtu aulize kunani fulani meoa, ishapatikana ilani. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka na tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.